Ma'am.
Hebu njoo hapa.
Niko busy hapa na kazi ya shule nitaita.
Hebu chukua hizi nguo uende uanike huko juu.
Lakini ma'am, niko busy na kazi ya shule.
Kazi ya shule ndio kusema nini? Nimesema chukua hizi nguo, pandisha juu. Eh, nimesema enda uanike hizo nguo.
Gai, ma'am. Kwani wewe pia umekuja huko juu? Si ungesema basi ukuje uanike nguo kuliko kunisumbua mimi nikifanya kazi yangu.
Uko na michezo wewe Sam. Umeanika hizi nguo? Hmm? Hebu angalia vile umeanika hizi nguo. Umechanganya longi katikati ya nguo zingine, socks katikati ya nguo zingine, eh? Nataka utoe hizi nguo zote uanze kupanganisha longi ziwe pamoja zote. Kama ni nguo za juu ziwe pamoja zote, socks mahali pamoja zote. Toa hizi nguo zote na uanze upya.
Mimi sitafanya hizo vitu zako mwenyewe, utakuja sasa mwenyewe hata sifanye hiyo sitaki.
Sam. Eh? Yaani mtoto namuongelesha na anaenda. Enda tu, tutapatana huko chini kwa nyumba. Eh? Yaani huyu mtoto nilikuwa nataka kujua kama anajua kuanika manguo na hakuna kitu anajua. Hmm? Ona vile amechanganya kila kitu. Wacha tutakutana na huko chini, utaona kama utakula kwa hiyo nyumba. Na kukula kula unapenda kukula. Hmm? Kukula tu, kukula tu, najua kuanika nguo. Sasa ameweka nguo longi. Sijui ile ni nini. Sasa hizi zote. Nikuje kwa hiyo nyumba tupatane leo. Hakuna kukula hapa leo. Nakuuliza Sam, umenichukua mjinga si ndio?
Aje sasa ma'am.
Kwani mimi nakwambia utengeneze nguo vizuri na unarushanisha hapo ndo, eh? Unaacha kutengeneza na unaenda, si ndio?
Hapana ma'am.
Hapana mam nini? Eh? Chenye umenionyesha ati hakuna kazi rahisi hata kama hii ya kuanika nguo ati unaweza fanya kwa hii nyumba yenye nimekuambia, si ndio? Tutaona chakula utakula kwa hii nyumba. Umeanza kuleta mchezo mingi sana. We kuanzia leo kiburi chako utakuwa unakula kiburi chako. Sitakuwa nakwambia kazi